Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Nami naitwa Walter Harrison, ni mtendaji wa klabu ya Kinondoni Municipal Council kwa maana ya KMCFC. Ni jambo la kujivunia sana kwa hichi ambacho kimeweza kutokea kwa ushirikiano wa TFF, bodi ya ligi pamoja na La Liga kuweza kutuletea semina hii ambayo kwa kiasi kikubwa sana imekuwa na manufaa sana kwetu. Naamini kama bodi Kasano ameshazungumzia, lakini kwa upande wa vilabu na mimi nilikuwa nataka niongee kidogo kwa kile ambacho tumeweza kukipata. Kwa kweli ni semina ambayo kama tutaweza kuzingatia yale ambayo tumeyapata ndani ya siku 3, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaenda kubadilika kwenye vilabu, lakini pia kwenye shirikisho pamoja na bodi ya ligi. Tuliangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuitumia mitandao ya kijamii kwa kuweza kukuza chapa za timu zetu, lakini pia katika kuweza kutengeneza kuifanya kuwa biashara. Lakini pia tumeangalia jinsi ambavyo tunaweza tukatengeneza maudhui ambayo yataenda sasa kutumika kwenye mitandao hii ya kijamii, na mwisho wa siku chapa ya klabu ikawa inakuwa, lakini ikawa ni moja ya chanzo cha mapato, kwa sababu moja ya vyanzo vya mapato kwa timu ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ambazo pia wanaongeza lile pato lao ambalo linaweza kuziendesha klabu. Lakini pia tumeongelea juu ya masoko, ni jinsi gani ambavyo wenzetu wamepiga hatua, wameshare na sisi jinsi ambavyo wao wanafanya kwa upande wao, na sisi tunatakiwa tuangalie nini ambacho tunakifanya, kwa sababu mazingira ambayo yako kwenye nchi yao ni mazingira tofauti na huku, lakini sisi tunatakiwa kuangalia kulingana na mazingira ambayo tupo, nini ambacho tunaweza tukakifanya katika kuhakikisha kwamba tunafanya masuala yote ya masoko vizuri na kuweza kuvinufaisha vilabu vyetu. Mbali na hapo pia tumeangalia jinsi ambavyo wao wanafanya financial control, kwa maana ya jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba mapato na matumizi ya vilabu pamoja na La Liga ambao wanaendesha ligi, ni jinsi gani ambavyo wao wameweza kupiga hatua kwenye sekta hii. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwao, na sisi tunaona ni jinsi gani, tutaona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tuka apply hapa kwa jinsi ambavyo nchi yetu ilivyo, kwa mazingira ambayo nchi yetu ilivyo, kwa sababu mazingira yetu na kwao ni tofauti, lakini sisi tunatakiwa tuangalie kwa mazingira yetu tunaweza tukafanya vitu gani ambavyo vinaweza vikaendana au vikatuweka kwenye page moja na wao jinsi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo kiujumla imekuwa ni semina nzuri sana, na tunaamini kabisa kwamba yale yote ambayo tumeweza kuyapata hapa, tukiweza kwenda kuyafanyia kazi kwenye vilabu vyetu, tukiweza kuyafanyia kazi kwenye bodi ya ligi, kwa kiasi kikubwa sana tunaweza tukapiga hatua kwenye nyanja ambazo tumeweza kuziangalia, kwa maana ya mitandao ya kijamii, jinsi ya kutengeneza maudhui ya kwenda huko kwenye masuala ya masoko, kwa jinsi ya kuweza ku control finance. Kwa kweli zimekuwa ni siku 3 nzuri sana, na tunaamini kabisa kwamba hatukukaa hapa bure, na haya ambayo tumeweza kuyapata yataenda kutusaidia katika vilabu vyetu na kwenye bodi ya ligi.
Half of La Liga, we have to say that we are very happy to be working on these key areas for the TPL and the TFF. So I think it's been like 3 intense days, but very useful and fruitful for all of us. We're more than happy to share our transformation that we experienced through these last 7 years when our president came into it. So we just wanted to try to share with the TPL that we also were in a position where things were not working efficiently, and trying to transmit to the TPL that the change and the transformation is possible with effort and knowledge. So that's why we try to focus during these 3 days on media digital content that was also focused not only to the TPL but also for the clubs. Marketing, we had the pleasure to be alongside Sevilla for these seminars. We had the chief marketing officer from Sevilla and also the head of sponsorship with us, lecturing our colleagues here from the TPL board and also CEOs from the clubs in Tanzania. And in terms of compliance, we had today our director of compliance, Esperanza. She was trying to explain the transition that LaLiga experienced during the last years in terms of transparency, which is very, very important nowadays. So let's say to sum up that the compliance is such a useful tool to show the community that the things are doing in a transparent way and with good policies and with a good governance. So we went through all the departments that we do have in LaLiga nowadays, trying to share and to explore our day-to-day in LaLiga. And finally, as the financial management also concerns, we had today our director of economic control, Luis Manfredi, and he was just explaining and telling to our colleagues in here in Tanzania that it's very important for the leagues, in this case for Tanzania Premier League, to have a deep and strong control over the clubs in terms of financial sustainability. Because at the end of the day, if you are strict on the clubs in terms of financial fair play, debts, budgeting, and so on, that will be also beneficial for the league. So at the end of the day, what we wanted to share is that back in time, 7 years ago, we had in LaLiga also unpaid players, clubs going into bankrupt. So it was tough moments for us as well, and we wanted just to share with the TPL that the transformation is more than possible, but you need to put some effort on it. So then we were aware that in Tanzania, all the clubs are complying with their own rules because the rules are basically imposed by the clubs. But from our point of view, we think that the Tanzanian Premier League has to be the one trying to be as much as professional in order to get that financial rules to the clubs. So according to this, we're more than happy to keep working closely to the TPL board and the TFF. This year, the MOU is finishing, so we hope to be renewing for 3 years again. And after these seminars, we'll be having some other discussions with the TPL board in order to get and to collect exactly the information that they want to receive from us in order to get this know-how, and then try to be more specific in which key areas they want to be developed. So then we're more than happy on behalf of LaLiga to keep working closely and to collaborate all together. Asante sana.
Yalisainiwa kati ya LaLiga na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na yalikuwa ni makubaliano ya miaka 3, na kama alivyotangulia kusema Mr. Alvaro hapa kwamba makubaliano yanaisha, lakini tumeanza kupata vitu vizuri. Tunatamani kwamba mashirikiano haya yanaweza yakaendelea, lakini kikubwa kwenye semina hii ya siku 3 tumekuwa na mafunzo ya kina ya jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii, lakini jinsi ya kuzalisha maudhui ya mitandao ya kijamii, lakini tumekuwa na mafunzo pia ya kina ya wenzetu kushare nao experience jinsi ambavyo wanafanya katika maeneo kama ya kutumia social influencers, kwa maana ya kuwatumia wasanii kwenye kukuza brand ya mpira wa miguu. Lakini pia tumepata mafunzo ya jinsi ya kudili na financial controls Za klabu, lakini mambo ya masoko kwa vilabu, jinsi gani vilabu vinatakiwa vijiuze katika level tofauti tofauti katika kutafuta wadhamini ndani na nje, na wenzetu wametuinspire sana kama Tanzania, kama bodi ya ligi tuna fursa ya kukua katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, na tukiutumia hiyo fursa ya kukuza ligi yetu na kuibrandi kama moja ya ligi kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa jangwa la Sahara, tunaweza kuwa. Kwa hiyo tumekuwa tumejifunza kwa hizi siku 3 vitu vingi, na hii semina imehudhuriwa na watendaji wa bodi ya ligi pamoja na vilabu, kwa maana watendaji wakuu wa vilabu vya ligi kuu, na ilikuwa ni semina ya online, lakini kuna wengine tulikuwa hapa kwenye huu ukumbi tumekuwa tunajifunzia hapa. Kwa hiyo kwa kifupi ni semina ya wenzetu wa La Liga, wamejaribu kushare jinsi gani njia mbalimbali ambazo wamepita katika maeneo hayo ambayo tumeyataja, ambayo na sisi kama Tanzania wanaona ni fursa tunaweza tukayatumia na tukawa na plani nzuri ya kudili nayo maeneo ambayo hasa yanalenga kukuza mpira na kukuza brand yenyewe ya hiyo bidhaa ambayo mnakuwa mnaizalisha ambayo ni ligi na mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa ujumla amekuwa ni mafunzo mazuri na tumepata watu wametufundisha watu wa La Liga, wametufundisha pia na watu wa Sevilla. Kwa hiyo yalikuwa ni mafunzo marefu, yalikuwa yanaanza saa 5 mpaka saa 2:30 usiku, ni muda mrefu lakini yalikuwa ni intense na tumejifunza vitu vingi. Kwa hiyo tuwaambie tu Watanzania kwamba sasa kama bodi ya ligi na vilabu tuliopata mafunzo tunatakiwa sasa kuyaanza kuyaishi au kwa maana kuanza kupanga jinsi gani na sisi tunaweza tukapiga hatua katika hayo maeneo ambayo wenzetu wametufunza. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi natoa shukrani sana kwa wenzetu wa La Liga kwa ushirikiano ambao sasa tunaona unaanza kuzaa matunda na uendelee kwa maana ya kufanya program nyingine kama hizi kama alivyoahidi hapa country representative wa La Liga Mr. Alvaro Paya. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu kwa mafunzo na pia TFF kwa kuingia makubaliano na La Liga pamoja na bodi ya ligi kwa kutoa facility na kuwezesha semina kama hizi kuendelea. Asanteni sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.